Mungu yu mwema kila wakati. Baada ya Kristo kuja kutoka mbinguni kwa njia ya kuzaliwa na Mama Bikira hapa duniani, akaishi kama mtoto, akabatizwa, akawa mtu mzima, akatenda kazi ya Mungu iliyomleta hapa duniani, kazi ya ukombozi, kazi ya kutuondolea dhambi zetu kwa njia ya msalaba wake mtakatifu. Akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Na hivyo amemaliza kazi na sasa anarudi kwa Baba yake ambaye alimtuma kwamba tayari nimemaliza kazi. Tunajua Kristo ni Mungu katika Utatu Mtakatifu, nafsi ya pili, Mungu Mwana. Na hivyo anarudi mbinguni ili aweze kushiriki kamilifu umungu wake. Na ndiyo hii tunasherehekea siku ya leo, Kristo kurudi mbinguni katika utukufu wake. Anarudi kwa shangwe, anarudi kwa vigelegele. Tumsifu Yesu Kristo. Ni rahisi kusema halo, ni rahisi kukutana mara ya kwanza, sio? Lakini ngumu kusema kwa heri. It's not easy to say goodbye. Sio rahisi kusema kwa heri, kwa sababu utasikia kwamba una miss, unafanya nini? Unamkosa huyo mtu. Ni mtu ambaye umekuwa naye, umeshiriki naye. Na hivyo tunaweza kuelewa yale ambayo mitume waliweza wakapitia, kuona yule Bwana ambaye alikuwa pamoja nao kila wakati, sasa anapaa kwenda mbinguni. Msifu Yesu Kristo. Anapaa mbinguni, amechukuliwa na wingu. Tumeambiwa amechukuliwa na wingu. Sasa tunajiuliza mbinguni ni wapi? Huko juu. Tumsifu Yesu Kristo. Mbinguni ni wapi? Ni huko juu. Mbinguni sio huko juu. Mbinguni sio huko juu. Mbinguni ni ushirikiano na Mungu. Mbinguni ni ushirikiano na Muumba wetu. Na mbinguni ni kweli. Siku ya leo tunaposherehekea kupaa kwake Kristo, tunajikumbusha ama tunafundishwa mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu. Kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Kuna watu ambao hawana imani kwamba Yesu ni Mungu, lakini leo hii tunapata kwamba kweli Yesu Kristo ni Mungu. Ni Mungu. Baada ya Kristo kutoka, wanafunzi walifurahi na wakamwabudu. Wakamfanya nini? Wakamwabudu. Walipiga magoti kuabudu. Kuabudu. Utaabudu kitu ambayo sio Mungu? Hapana, ni Mungu peke yake ndiye tunamwabudu. Wakamwabudu kwa sababu Yesu ni Mungu. Tunaambiwa katika somo la kwanza Matendo ya Mitume kwamba alichukuliwa katika wingu, ama alichukuliwa na wingu. He was taken by the clouds. Na wingu katika Agano la Kale na hata Agano Jipya ni ishara yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alichukuliwa katika ushirika wa Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Alichukuliwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naweza kusikiliza huko nyuma. Yesu ni Mungu. Mungu katika nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ungeleta hata ile speaker, kuna speaker ile iko pale ndani ya nyumba ya pale. God is good all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Yesu ni Mungu. Yesu ni nani? Tunamwabudu, ni Mungu pamoja nasi. Ni Mungu pamoja nasi. Ni Emanueli. Ameenda kushiriki katika Utatu Mtakatifu. Basi nasi tuko na imani kwamba tuko na Mungu, Mungu ambaye ametutembelea kwa nafsi yetu sisi wenyewe, akawa binadamu, na sasa anarudi ili aweze kuishi katika nafsi yake ya kimungu, nafsi yake ya kimungu, his divine nature. Basi ndipo ameenda kushiriki hiyo. Hatutaweza kumwona tena kimwili, lakini tutaweza kumwona katika umungu wake, tutaweza kumwona katika fumbo, na ataweza kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Kristo ni Mungu. Ya pili ni kwamba mbingu ipo, mbingu ipo. There is heaven. Kuna watu wanasema hakuna mbingu. Mbinguni iko. Msifu Yesu Kristo. Mbingu ipo. Ndio maana niko hayo. Mbingu ipo, mbingu Kuna watu wanaishi hapa duniani kana kwamba hakuna mbinguni, kwa sababu unaona yote ya hapa ndio unaona ni muhimu.
ipo.
Lakini leo tunafundishwa kwamba sio ya hapa peke yake ndiyo muhimu, kwa sababu kuna mahali ambapo ni muhimu ambayo ni mbinguni. Kama ingekuwa muhimu, Yesu angeenda mbinguni, angerudi mbinguni, lakini amerudi mbinguni kwa sababu anataka kutufungulia ili nasi sisi sote tuweze kufika mbinguni. Ndio maana anapaa kurudi mbinguni ili aweze kutufungulia njia. Katika somo la pili tunasikia barua kwa Waibrania kwamba ameenda mbinguni kwa sadaka ya kweli, na ameingia mbingu ya kweli. Mbingu ya kweli kwa sadaka ya kweli, sadaka ambayo alitoa mara moja tu katika maisha yake, sadaka ambayo sisi tukiungana katika hiyo sadaka nasi tunapata mbinguni. Ndio mbingu ya kweli, ndio sadaka ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu yu mwema kila wakati. Je, unataka kwenda mbinguni ama unataka kubaki hapa duniani? Kuna mbingu na mbingu ni ya kweli. Tunapofanya chochote katika dunia hii, tujue ya kwamba siku moja ya hapa duniani yataisha. Na hivyo basi tuwe na tegemeo, tuwe na matumaini ya kupata ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ya tatu ni kwamba hata tunapokuwa na matumaini ya kwenda mbinguni, tujue ya kwamba bado tuko na kazi hapa duniani. Still have a work to accomplish. Kupaa kwake Kristo sio mwisho wa kila kitu, bali ni mwanzo wa kazi ya mitume. Kama Kristo angeendelea kukaa hapa duniani, yeye ndiye angeendelea kuhubiri, yeye ndiye angeendelea kutuonyesha Mungu, yeye ndiye angeendelea kutuonyesha upendo. Lakini sasa anataka na sisi ambao tumebatizwa kwa jina lake, tukapewa Roho Mtakatifu, sisi marafiki zake, lazima tuendelee kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Lazima tuendelee kutangaza Injili, lazima tuendelee kufanya kazi ya Kristo. Kristo hangeenda mbinguni, kazi hiyo ile ingebaki juu yake yeye peke yake. But now the mission has been given to you and to me. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba tuwe watangazaji wa Injili ya wokovu duniani kote. Ndipo wale nadhani ni malaika walivaa nguo nyeupe, wanawaambia mitume, msiangalie huko juu, muangalie chini, kwa sababu vile anapoenda ndivyo atakavyorudi. Kwa hivyo msiangalie, msitazame huko juu peke yake, bali muangalie chini, kwa sababu chini kuna mtu wa kusaidia, chini kuna injili ya kuhubiri, chini kuna wagonjwa wa kutembelea, chini kuna kazi ya kueneza upendo wa Kristo. Ndio tunahimizwa siku ya leo katika kusherehekea kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba tuwe watu wa imani, watu wa matumaini na watu wa mapendo. Imani kwamba kweli Kristo ni Mungu, kweli Kristo amefanya kazi yake Mwenyezi Mungu na ametimiza kazi hiyo, lakini kutimiza kazi yake ndiyo mwanzo, sio mwisho, ndio mwanzo. Na sisi tushiriki katika hiyo kazi yake, kwamba tuko na tumaini ya kufika mbinguni, tuko na mapendo ya kufanya hiyo kazi siku kwa siku ili tuweze kufika mbinguni. Mbinguni ipo, lakini kwenda huko, hiyo ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Usitake kwenda huko sahihi. Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye kazi ili ile wakati tumeitwa tuweze kufika. Lakini usijilazimishe kuenda, usijilazimishe kuenda kwa sababu ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Usijilazimishe Mungu. Kwa sababu ukienda huko sahihi utakuta kwamba sahani yako haijawekwa mezani, sio? Nyumba yako haijaandaliwa, sio? Kwa hivyo itakuwa katika mpango yake Mwenyezi Mungu, ili ile wakati tunapomaliza kazi tuweze kuitwa na tuweze kufurahi na Mungu wetu daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.